Naam, bwana mtazamaji, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikimwandama sana mwanadada ZUCHU. Bwana, hicho ndicho ambacho pia kimeanza kumwandama REMA. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba ZUCHU na REMA bwana walikuwa kuna kitu fulani hivi in common hapa kati. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni REMA alitangulia kwa kuachia nyimbo yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Kelebu. Moja kati ya track ambazo tunaona kabisa kwamba REMA ameamua kujaribu melody tofauti tofauti, aina ya mziki tofauti tofauti kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba anakuwa diversity, yani ana diversify talent ambayo yuko nayo katika ladha tofauti tofauti za kimziki. Kwa hiyo nadhani utakuwa unafahamu Ozeba, moja kati ya ngoma ambazo REMA alizitoa na tukaona hata Drake alikuwa alivutiwa nayo. Nadhani utakuwa unaikumbuka Ozeba, moja kati ya ngoma ambazo REMA alizitoa kama sikosei ni mwaka huu mwanzoni au mwaka jana. Umeona? So ilikuwa successful baada ya kujaribu ile type ya music, ni kwamba watu waliipokea. Lakini baada ya hapo bwana, this time around hivi karibuni tu REMA amekuja tena na ngoma nyingine ambayo inaitwa Kelebu. Sasa hii Kelebu ndio ngoma ambayo ZUCHU aliposti akasema kwamba na yeye naye pia kabla hata REMA haja release ngoma yake ya Kelebu, ni kwamba tayari yeye ZUCHU alikuwa ameisha release, alikuwa ameisha record ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Amanda. Umeona? Kwa hiyo Kelebu ya REMA na Amanda ya ZUCHU vina relate. Umeona? Yani ukifuatilia vizuri, ukizisikiliza vizuri, basi lazima utakuwa umegundua hilo kwamba Amanda ya bibie ZUCHU na Kelebu ya REMA zinafanana miondoko. Umeona bwana? So ZUCHU mwenyewe aliconfess hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweka wazi kwamba kuna ngoma ambayo aliitengeneza yeye na producer wake, na hiyo ngoma bwana inafanana kabisa exactly na nyimbo ya REMA ambayo imetoka hivi karibuni inayofahamika kwa jina la Kelebu. Kwa hiyo watu wakaanza tena kumsema pale pale ZUCHU kwamba bwana ameamua ajitetee mapema, watu wasije wakaja wakasema kwamba amekopi. Kwa hiyo ZUCHU akaamua aweke wazi kwamba hiyo ngoma tayari alikuwa ameshairekodi kabla hata ya ngoma ya REMA haijatoka. Sasa basi, kitu ambacho kimekuja ku happen, tumeona kwamba ZUCHU watu wamekuwa wakimwandama wakisema kwamba ni aina ya mziki mpya sana na watu hawajazoea miziki ya namna ile, hususan kutoka kwa mwanadada ZUCHU. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kumsema kwamba ngoma mbaya na vitu vingine kama hivyo, ambapo ZUCHU mwenyewe ameamua alizungumzia hilo swala na akasema wazi kabisa kwamba kama mtu hajapenda hiyo style ambayo sasa hivi yeye ZUCHU ameamua kuijaribu kwa ajili ya kulenga soko la kimataifa, basi ni vyema huyo shabiki akatafute mtu mwingine wa kumshabikia, kwani hizo ndio ngoma ambazo anazokuja nazo. Kwa hiyo kama hawajaelewa hiyo ngoma yake ya Amanda, basi kuna ngoma nyingine zinakuja kibao za staili hiyo. Kwa hiyo hizo zinazokuja hawatozielewa kabisa. Kwa hiyo ni heri wakatafuta msanii mwingine Afrika Mashariki wakamshabikia na sio yeye. Na kwa wale ambao wamemuelewa ZUCHU anachokifanya, basi wafunge mkanda kwa sababu safari ndio inaanza. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ZUCHU alikuwa ameuweka akiwa alitoa hizo jumbe mbili. Moja ni baada ya mapokezi ya wimbo huo, baada ya kuona kwamba kumekuwa kuna mapokezi negative mengi, na ya kwanza ile ilikuwa ni kabla hata haja release hiyo ngoma ya Amanda, aliweka wazi kwamba ngoma mpya ambayo amerekodi bwana imefanana sana na ngoma ya REMA. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, tukirudi kwenye point ni kwamba huyu REMA na yeye pia baada ya ZUCHU kuanza kusemwa Tanzania, REMA na yeye pia ameanza kusemwa huko kwao Nigeria, na baadhi ya wadau wa mziki wao huko wa Afropop au Afrobeat kutoka huko Nigeria. So huyu hapa anaitwa Daniel Regna, ni mmoja kati ya wadau wa mziki wa Afrika. Amekuja hapa kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameweka ujumbe na ujumbe ambao ameuweka bwana unazungumzia swala hili hili la REMA kuachia wimbo wa mahadhi ya tofauti. Kwa mujibu wa Daniel Regna ameandika, amesema kwamba REMA's Kelebu, yani huu ni wimbo mpya wa REMA, amesema kwamba REMA's Kelebu is marketable noise. Is marketable noise. Jamaa ameanza kwanza na hilo dongo Nigeria huyu, na hii tunaweza kusema kwamba ndo kama vile mara ya kwanza kabisa tunaona wa Nigeria wanapondana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hawa bwana ni watu ambao huaga wanasapotiana to the maximum, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo huyu jamaa amesema kwamba REMA's Kelebu is a marketable noise, yani ni kelele tu ambazo wameamua kuzisherehesha au kuzitangaza au kuzitafutia soko. The song is perfect for kids events like birthday parties, kwamba ule wimbo unawafaa watoto na matukio kama vile birthday party.
Primary school graduations etc. Yani katika graduation za shule za msingi na sherehe nyingine za namna hiyo, but definitely not for matured audience. Lakini huu sio wimbo kwa ajili ya watu ambao wameisha kuwa watu wazima. Akaendelea kusema kwamba oh, anyone with a great taste of music, au kwa mtu yoyote, yani ule wimbo wa Kelebu sio kwa ajili ya watu wazima au kwa mtu yoyote yule ambaye anapenda mziki mzuri. Akaendelea kusema kwamba lyrically empty, kwenye upande wa mashairi hakuna kitu, and the trumpet also doesn't go well with the beat, lakini pia vile vile matarumbeta ambayo amepigwa mule ndani hayaendi sawa kabisa na beat yenyewe. Rema's eagerness to experiment with new sound is commendable. However, this is the poor attempt at it. Amesema kwamba Rema matamanio yake ya kujaribu saundi mpya sio kitu kibaya, lakini katika hii amejichanganya. Especially for someone aspiring to be among top artists, hususan kwa mtu kama yeye ambaye anaonekana ni moja kati ya wasanii wakubwa. Umeona bwana, alafu akamalizia kusema kwamba huu wimbo ameupa 5 ya 10, no offense, yani bila, sio kwa ubaya au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Haja ameipost hiyo akasema kwamba bwana, msala wa mashabiki kuandama wasanii kwa kutoa nyimbo zenye mabadiliko ya vibao vyao hauishi kwa ZUCHU peke yake, bali ni mpaka kwa REMA, na maneno mengi sana yamesikika kuhusiana na REMA pamoja na ngoma yake mpya inayoitwa Kelebu kama inavyosikika hapo juu. Unaambiwa kwamba bwana, mwanamitandao Daniel Regna amedai kwamba wimbo huo ni mbaya na sio tu mbaya, REMA anasikika anaimba nje ya biti kabisa, na huo wimbo ni kwa ajili ya watoto na unapaswa kutumika kwenye birthday party na graduation za shule ya msingi, lakini sio kwa watu wazima wenye akili zao timamu. Ozeba is like umepata pacha wake sasa. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, so Watanzania napo huku kibongobongo, kinachomkuta REMA huko Nigeria, watu kumsema kwa wimbo huo. ZUCHU naye tunafahamu kwamba ametengeneza wimbo ambao unafanana kabisa na wa REMA, na huku napo pia tunaona kwamba Watanzania bado hawaamini kuwa mziki soko limegeuka kwa sasa hivi. Na unadhani kwa nini hata wasanii tunaowataja kuwa wanajua mziki haswa wamehamia kwenye aina hii ya sound ambayo sisi wengi bado hatujaielewa? Unaona bwana. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana. Tumeona REMA naye pia ametoa nyimbo yake ile ya Ozeba, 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 Ozeba. Alafu pia kuna hii hapa Kelebu, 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 Kelebu. ZUCHU naye pia amekuja Who is Amanda. Umeona bwana. Kwa hiyo ni staili za muziki ambazo zinafanana na wenyewe wameamua kufocus huko. Sasa haijulikani kwa nini wanafanya hivi au labda ndo soko linavyotaka, lakini mashabiki wa loko kutoka nyumbani wameamua kuwasema na kuonyesha wazi kwamba hawajapendezwa na track ambazo wanazozitoa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kinachomkuta ZUCHU ndo kinachomkuta REMA. Tupe maoni yako na kipi cha kusema, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.